Alhamdulillah.
Mambo, naitwa nani?
Talib Ismail.
Talib Ismail. Salamu alaikum. Na huyu anaitwa nani? Saidi. Salamu alaikum. Hali zenu? Ni Waislamu?
Ah,
Mnaendeleaje? Okay. Huyu ni dadi? Oh, nimekuja kuwasalimia. Nimetumwa na gavana nikuje niwasalimie.
ah,
Mnasoma? Mko shule gani? Kibera Primary. Uko class?
Kwa heshima.
Class 2. Oh. Aya, sawa. Mimi ni kama mami yenyu. Mami yako wapi? Nitamtafuta. Sawa? Nimtafute. Habari yako?
Ah. Haki tunashukuru mami.
Aha.
Ah, ah.
Pole pole. Nini mbaya? Mbona ukuji kwa kaunti kutuletea ya shida kama hizi? Tunasaidiana especially kwa watoto.
Haki sikujua.
Usilie, usilie.
Mm.
Ah, aha.
Sikujua. Mm.
Shida ni nini? Mbona mnalala kwa gari na tuna na
Maisha ndio imekuwa ngumu. Mm.
Kazi hakuna ama nini mbaya?
Kazi hakuna.
Ah, mama yuko wapi?
Mama watoto hata sijui pale ameenda.
Mama watoto yuko, lakini uko unaweza nisaidia kumtafuta niongee naye ama mlikosana?
Mm. Namba yake sina, alienda kitambo sana, namba yake sina.
Okay, hawa watoto sijui unatakaje.
Mm. Ah. Wapeleke shule ingine.
Kama wewe mwenyewe hutaweza, mimi kama mama nitachukua hii nafasi ya kukupelekea watoto shule tukusome.
Mm. Mm. Ah.
Wewe ndo mama, Mungu akuongezee
Amin, amin.
Ah.
umri.
Usilie, usilie. Sasa the other thing is hatutapendelea kuona mkilala kwa gari.
Mm. Ah.
Unataka wewe ni mkazi wa Kibera, kura yako ni ya Kibera.
Kabisa. Kabisa.
Tutakutafutia nyumba hapa Kibera, tukulipie 6 months na tukufurnishie nyumba.
Ah. Ah. Ndio.
By the time hiyo 6 months inaisha, wewe si uko kazini, utakuwa umejipanga.
Kabisa. Kabisa.
Aya, nyumba mimi mwenyewe na ile pesa
Hiyo ndo umama sasa, hiyo ndo umama, hiyo ndo umama.
ile. Amen, amen.
Mama Count, Mungu akubariki.
Amin, amin.
Mungu akubariki kwa moyo mzuri.
Amin.
Umekumbuka watu wa Kibera.
Aya, aya.
Mama Count, tulikosa mama wa kutukumbuka.
Ah.
Ndio mimi hapa,
Kwa hapa Kibera tumekosa mama wa kutukumbuka.
ndio mimi hapa.
Tunakushukuru kwa kazi nzuri ambayo umefanya.
Karibu, karibu, karibu.
Mungu wa mbinguni akubariki.
Amin, amin,
Mm.
Akiwa katika kiti chake cha enzi, hakika akukumbuke.
amin,
Mm.
Umefanya jambo nzuri.
amin.
Oh, Mama Count.
Atakukumbuka.
Nilipoona news jana, I was so touched, na hii shida inaletwa na lack of employment.
Mm. Ah, basi.
Tafadhali serikali inaona wanajaribu kuaddress issue ya employment.
Mm.
Kazi zipatikane, at least families ziache kusambaratika. And wamama, we mothers, tafadhali tusitoroke wazee kwa sababu hawana pesa. Situation kama hizi tusiache watoto, tubebane na watoto wetu. Hawa watoto ni leaders wa kesho. So mimi kama mama was so touched. Sasa vile tutakufanya, tutakupelekea watoto shule.
Naam.
Alternatively, kaa na watoto tukulipie nyumba for 6 months, tukufurnishie nyumba na governor amekupatia kazi kwa county. Sasa it's up to you, watoto hatutakunyang'anya, we uko hai, ni vile utataka. Watoto pia wachague, wakitaka kwenda na mimi ama wakitaka kubaki na baba yao, it's up to you. Lakini mama pia, mama hao watoto, tafadhali, wherever you are, kuja tusaidiane. Rudi kwa familia, mama arudi, mama atafutwe, atafutwe, akuje kwangu anitafute. Ofisi yangu iko Upper Hill, akuje Upper Hill, akuje hata kama nikumfungulia salon ama kumfungulia biashara, alee hawa watoto.
Asante mama.
Karibu karibu sana wamama wa Kibera, nitakuja kuwaona. Wacha kwanza tusort hii issue. Tumekuwa na kazi mingi sana, tunasaidia gavana hapa na pale, but nitakuja kuwaona tufanye mradi.
Aya, karibu hapa hapa kwa hii boma.
Nitarudi hapa hapa.
Hapa umeona pale umetoka? Hapa hapa ndo.
Sasa mtaniruhusu niende na hii family tafuta kwa ofisi, nikuje tusaidiane pia wamama, ni sawa? Haya, haya, sawa, baki salama. No? Ismail, What is the way forward?
Naam.
Governor alisema upewe kazi au watoto wapelekwe shule, lakini naona tena kuna sijui wewe mwenyewe kulingana na wewe unaitakaje, wataka kazi ama unataka hii mradi yako ya maji utengenezewe? Hiyo ni issue number one.
Issue number 2 ni ya watoto pia. Ya watoto pia utatuambia.
Hiyo watoto ni sawa, mimi nimekubali watoto mpeleke shule. Watoto nimekubali mpeleke shule. Wapeleke shule, at least wapate shule nzuri.
Sasa shule okay, shule kuna shule mara mbili, kuna shule za City Council na tuna shule tuna homes, lakini hizi homes tuko nazo ni za wale watoto labda okay, wengi wako reunited na parents, wengi hawana, wengine wametoroka kwao, wengine I don't know, but na sasa upande wako mama wa watoto yuko na wewe uko, ungependa wakuwe rehabilitated ama unataka kukaa nao kwa wewe mwenyewe kama mzazi?
Ndio.
Unajua pia wana need love ya parents.
Yeah. Nataka kaa nao.
Unataka kukaa nao? Okay. Sasa hivi vile tutafanya hiyo shule wako hao iko sawa? Watoto wana Oh, it's a
It's a government school.
Yeah.
government school.
Na apparently nilijulikana huko because pia mimi kuna watoto mayatima ambao nawafundisha.
Ukawapeleka. Okay.
So when I went, the headmistress was so friendly.
Okay.
Akaniambia no problem, ndo nikawapeleka. So ideally, according to me, there's no essence ya watoto because at least they've started catching up.
Okay. Okay. Yes.
Maybe if there's some help, let the help be done.
Yes.
That will be so much better rather than tena kuchukua watoto na walikuwa washazoea environment. Because ukisema wapelekwe tena rehabilitation and they don't have any case, any need, I don't see that.
Yeah, exactly. Yes. No problem.
Yeah.
No problem.
That's true.
Yeah.
Because sasa ikiendelea hivi, hawa watoto utanyang'anywa.
Kweli.
Hawa watoto utanyang'anywa. Lazima wako in a very comfortable place, wanaweza kusoma at least na environment friendly now.
Kitu tu yenye wako nayo ni kitanda. There's one of my friends pia nilimuongelesha, anafanyanga pia hizi kazi za msaada kusaidia watu, Umma Ritual Program, wakaleta kitanda double decker 4 by 6 chini na 3.5 by 6 juu na mattress na kila kitu.
Okay. Yes. Yes. Okay. Okay. Okay.
That is all.
Are the kids viatu, uniform mko nazo kila kitu?
Kwa watoto ningependa uongezewe another set of uniform because
Kaa tu hapo nje nitamaliza watoto.
Okay.
niliweza kuwanunulia tu moja by then, hapo ndo nilikuwa naweza kufikia,
Haya.
Okay.
niliwanunulia tu set peke yake.
Okay.
So unajua it is always tiresome, maybe ametoka shule amechoka, kufua, kufanya nini.
Okay. Yeah.
So uniform wakiongezewa, it won't be a big deal. That will
Itakuwa
Okay.
be okay.
mzuri.
Okay. Mama yuko wapi? Mama amuongeleshani ama mlikosana?
Mama tangu aende mpaka leo sijai kumuongelesha.
Alikasirika kwa nini? Labda ulimkosea?
Maisha venye iko.
Lakini maisha ni ngumu kwa kila mtu, ni kusukumana. Tungependa tumtafute, tuongee na yeye, tumpeleke counseling, tumguide, at least na hata kama ni Eh?
Yeah. Nadhani hata ameshaoleka. Nadhani hata ameshaoleka. Jua ni kitambo sana.
Oh, ameolewa by now.
Aliacha kama kuna 6 months.
Miaka ngapi? Oh God, ni 6 months.
Huyu.
6 months, eh.
Sawa, sawa, sawa
Ako na miaka ngapi sasa?
Huyu saizi kuna miaka 10.
toto. Haya basi, sasa pale imefika ni kumove on na kushukuru Mungu.
Huyu saizi kuna miaka 10.
Okay, sawa basi.
Hata ukimuuliza mama yake hamjui.
Oh, okay. Kwa hivyo umestruggle nao hizo miaka zote.
Imagine.
Kabisa.
Wow, that is good. Mungu akujalie
Hajaoa.
Kabisa.
na akupe nguvu na hekima. Mimi hapa kama mama nitakusaidia vyovyote vile nitaweza.
Kabisa, alhamdulillah.
Amen.
Nitakusaidia.
Nashukuru. Nashukuru.
Na huyu ako class gani? Huyu ako
4.
Ako class 4, yeah.
class 4.
Ah.
Ikifika point, mkiona yes.
Niliwapeleka shule, waliripitishwa because
Juzi.
Oh, ndio wakachap.
unajua hawakusoma.
Oh no.
So hawakusoma kabisa. So walivyofanyiwa interview, they had to see the level of which they are in.
Okay.
Ndio mi nikaambia headmistress, bora wapate shule, hata wakianza nursery, bora wapate shule na wasome.
Oh. Yes. At least. Okay. Ni sawa.
Yes.
Wacha wa try and catch up, but what happens, tunaweza msaidia tuwapeleke pia boarding, but now
Yeah. Yeah.
Ah.
boarding wakienda watarepeat tena. Kwa hivyo unataka kwenda
Watarepeat, yeah.
Watarepeat tena.
boarding toto? Eh? Ama unataka kwenda daddy?
Huyu labda anaweza enda boarding, huyu hapana.
Huyu this eh? Unataka kwenda boarding? Aya basi utanipatia report forms zao za hii term.
Ndio. Wacha tungoje hii term.
Utanitumia report form so that next year tunaweza muenroll a very good boarding school where I took my son Gift na sasa ako Lenana School.
Ndio. Boarding, no problem. Yeah. Sawa sawa.
He's in Lenana School.
Yeah.
Very good private. Mimi mwenyewe nitamlipia na ile Mungu amenibariki nayo.
Kabisa.
Kabisa, ndio hivyo.
Yeah, sawa, sina mengi ya kusema. Mtaenda mfanishie nyumba na
Ndio ma'am.
Ndio.
uwabaie uniform, then huyu atakuja, what will do?
Nitafanya hivyo.
Tachukua namba zao.
Yeah.
Yeah.
Ako na simu?
Sudani itanipatia,
Niko na namba yako.
Niko nao.
Eh? Uko na namba?
hata Sudani atanipatia namba
Okay.
0710 53
yake.
Hii.
0710 53 48 14.
Asimame achukue.
Simama, simama, simama.
Sasa hii ni 100,000.
Simama.
Hii 100,000 mfurnish nyumba.
Sawa sawa.
Then hawa wanunue uniform.
Ah, ah,
Sawa sawa, nitafanya hivyo.
Then from there huyu akuje kuja na kopi ya ID.
ah,
Yes.
ndio.
Uko na pin?
Eh,
Kopi ya ID na pin na passport size hapa.
Ako nayo. Yeah.
ndio.
Today is on maybe na shughuli wiki yote.
Tuesday.
Monday asubuhi kuja hapa, kama governor atakuwa busy, muangalie, chukua namba yake ya simu.
Sasa. Mm.
Governor atakuwa busy.
0710.
Ashaandika.
Ashaandika, ni sawa.
Mm.
Rent, hao watoto wasilale kwa hiyo gari leo.
Ah, sasa.
Hawatalala.
Alafu Saturday nitakuja kuwachukua waende kwangu. Nitakuja kuwachukua
Bas.
Sawa sawa.
Saturday. Ama tuende Sunday.
Yeah.
Sasa tunarudi shule.
Eh, wanarudi shule.
Unataka aje? Unataka kwenda na daddy ama unataka kubaki na mimi? Unataka na daddy? Aya, nakuja Saturday niwachukue.
Ah,
Tunawaambia Mungu aendelee na kuwapea hiyo
Wabariki
kuwabariki na kwa
upendo na aendelee na kuwaongezea.
kabisa. Ndio.
Na hii sio ati anafanya because au ni
kabisa.
Au yeah.
governor, hiyo ni maisha yake amefanya.
Ah,
Peke yake.
tangu zamani.
Nyinyi zamani mliona Mombasa watoto walipigwa
Ah,
Ndio.
na wakauawa na mama wakakufa, wakawachwa watoto wawili wakishikana.
Wawili.
Wewe mwenyewe utaona hao watoto utaamini kama ni hao. Ndio hao walipelekwa hiyo shule, ndio huyu kijana unasikia ako Lenana, unaona? Na sio hao peke yao, utakaa na familia yetu utashangaa hao watu ni watu wa aina gani.
Ndio.
Kwa hivyo wewe nilikuambia leo vile uliamuka leo, hujawahi amuka hii siku leo Sudani.
sijawahi kuamka siku kama leo.
Hii ni siku uliamuka, haujawahi amuka. Na Mungu amekuteremukia na Mungu ako na wewe.
Ah,
Amen.
Na hao hawajali Muislamu, hawajali Mkristo, hawajali Mkamba, hawajali mtu
tunaamini yoyote
Kabisa.
yoyote.
wanajali kiumbe.
Mungu awapatia hiyo, na tunazidi kuwaombea na kuwaambia wakae na hiyo moyo, na Mungu atawazidi na kuwabariki na kuwapeleka mbele.
Ah, kabisa, na hiyo moyo na hiyo roho, kuwabariki, kuwafungulia zaidi, kuwainua.
Asante. Yes.
Amen.
Na mimi pia natoa vote of thanks, Madam Governor.
Tunashukuru Mungu. Mm.
This is the best thing you've done. I've never met you personally, I've just heard about you, and it will be so good. I have Madam's number. Any kid in Kibra ambaye ako na shida, it will always be my responsibility kukuletea hiyo kesi.
Kabisa. Good. Anytime.
Manake hawa watoto wako wengi sana. Tukianza kuhesabu, kuna watoto wako wengi wameneglectiwa, hawana mapato, hawana nini.
Oh no. Oh no.
So for Sudan, it's a neighbor who helped. But for me, I have a lot that I know, and I believe with her, I will work it out and get it to you.
Okay. Sawa sawa.
Okay.
Anytime.
Be blessed, madam.
Asante.
Anytime. And hata wale even the girl child, yeah?
Yes.
I like kuwa meet na niongee nao.
I will organize with madam na usijali utajua.
Yeah, organize. Anytime ukipata
Anytime.
Ndio.
Mm.
Ataniambia
Yes.
na timu yetu ya nini ya media, please. Ukiwa na such issues
Ah,
Yeah.
tuleteeni so that tuna sort sisi wote pamoja.
Ni ukweli.
sawa sawa.
Ni ukweli.
Yeah. Sasa tumefurahi sana.
Ah,
Sasa wewe Monday uko kazini ukuje na ukuje na ID na pin na kopi ya na picha.
asante sana. Ah,
Na please kazi uchunge na uchunge
sawa sawa. Ah,
Yeah,
watoto.
Na
Na
kabisa.
nitafanya.
tutarudi kutembea kwa hiyo nyumba tuone kama mmenunua hizo vitu.
Na hiyo ni kitu naenda kufanya saizi.
Utakuja utaona.
Please,
Ah,
Naenda kufanya saizi,
alafu utanitumia pictures and
down.
nitamtumia madam picture.
then yes.
Sasa wewe ndio kama mama yao watoto wachunge, wasaidie.
Usijali. Exactly.
ah.
Nitawasaidia.
Okay.
Because I 0715
Yeah, very good kids.
Kangazi,
85
Sawa, mmesikia?
Mungu akubariki.
91 91 20.
Kama kuna problem, mkuwe mnanipigia. Ni nini hamna niwaletee?
Husna.
Nini?
Most challenge ni manguo.
TV. Ah, good. Ndakuletea.
He's a clever boy.
Na nini ingine? TV na DVD.
Allah.
Bas. Nilete lini?
He's a clever boy.
Niwaletee Saturday.
Mkono kukuta.
Nitakuja nikiona hiyo nyumba
Mm.
Vile imepangwa.
Saturday hapana. Nitakuja maybe Sunday.
Next Saturday Sunday.
Ah.
Nitakuja Sunday tukileta TV na DVD.
Sunday.